Government. We are trying to help government.
Kwingineko, kaunti za Nairobi, Mombasa na Kajiado ndizo zilizoathirika zaidi na visa vya dhulma za kijinsia. Wakitangaza mbinu mpya ya kukabiliana na visa hivyo, mkurugenzi wa shirika la Engage Jamii Initiatives Fatma Kameme amesema kuwa wazee katika kaunti hizo wanadhulumiwa huku wasichana na wanawake wakibakwa.
Kivipi? Unajua ni nyinyi, ni sisi tukiwa wamama ndio tunaweza jua, utajua vile anakaa, ndio sababu utajua kuosha nguo. Kijana na wakati tuseme for example hapa watoto vile walikuwa wanalia, ni mzuri tukimbie.
Hapa Majengo Kajiado tumegundua kwamba wale wahuni ambao walikuwa wanabaka watoto na wameona kwamba sheria imechukuliwa kwa uzito na wale ambao wanashikwa wanafungwa life imprisonment, wameanza kushika wanyanya wazee, ambapo ni jambo ambalo linatishia, na tunaomba washikadau wenzangu katika hii civil society work hawawezi kuleta hawa wanyanya karibu kuweza kuwafanyia uchunguzi kujua ni akina nani ambao wanakiuka sheria za nchi ambao wanawadhulumu.
Waka hapa Saina katika manyumba, ukiingia kwa manyumba huwa tunapatana na changamoto. Unapata huyo mama labda amelala akidhulumiwa na mume wake, unapata sasa hiyo stress yote anamwagia watoto, anachapa watoto. Hata saa zingine watoto hawaendi shule, unapata ndio wanaokota scrap huku ndio wasaidie katika kazi za nyumba.